On a juste, comme on n'avait pas beaucoup de temps de s'entraîner,
Muda wa kujiandaa ulikuwa mchache, lakini tulipata muda wa kuongea na wachezaji, kuwaonesha umuhimu wa mechi ambayo iko mbele na kuandaa kisaikolojia, kama ijapokuwa mmechoka, lakini lazima mpambane tu kwa kutimiza malengo ambayo tunayo, sababu huwezi ukatafuta ubingwa kama kuna baadhi ya mechi ambazo utakuwa unaachia. So lazima mcheze mechi zote kama fainali, ijapokuwa uchovu na mengineyo. Hata kama mechi iliyopita tulicheza vibaya, lakini ilikuwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliwaacha nje tukawatumia wengine, ili mechi hii tulikuwa tunajua umuhimu wake na ukubwa wake. Hatukucheza vizuri, lakini tukapata matokeo, na sababu ya kuacha wale wachezaji nje na kuwatumia wengine, leo matokeo yake imepatikana. So anafurahi sana na kuwashukuru wachezaji wake sababu wametekeleza kile ambacho aliwaelekeza, wamefuatilia kabisa kile chochote alichokuwa na anawaelekeza, ndio maana matokeo yamepatikana mazuri.
ce que dans le match, il y avait de bons moments, on a fait bien. Au deuxième match, on a fait moins bien. Et nous espérons toujours améliorer l'équipe dans tous les compartiments, même si on a gagné 4 buts aujourd'hui. Il y a des situations sur lesquelles, ou des prises de décisions sur lesquelles je suis pas très, très content.
Ijapokuwa tumepata matokeo, sio kama muda wote ndio ambao tulitawala mpira. Mpira ulikuwa na muda ambao ulikuwa mzuri, kuna muda ambao mpira haukuwa mzuri, lakini pia kuna vitu vingi vya kusahihisha, sababu hata kama tumepata magoli 4 haijawa ndio sababu kusema kama tumeperform vizuri. Bado kuna baadhi ya makosa ambazo inabidi kusawazisha, sababu kwa namna tunavyocheza na mashindano ya Kiafrika, hiyo mechi inaendelea kwa mechi huo huko, mechi inakuwa tafu zaidi ya mechi hiyo. So lazima kuna baadhi ya makosa ambayo inabidi turekebishe ili timu ifikie tunapotaka, lakini bado hatujafikia kwa malengo ambayo tunao kama timu ni bora kivile, ila tunaenda tunajitahidi ili timu iwe bora zaidi.
Alors, je pense que c'est un peu la fatigue, juste un peu la fatigue, c'est pas vraiment très sérieux. On verra après, mais pour Fiston, c'était pas très sérieux, c'est un peu la fatigue.
Sio kama ni serious, sababu kwa Mayele ilionekana ni uchovu, alikuwa amechoka na ndio kilichomsababishia kutoka. Bangala tayari alikuwa na kadi ya njano na uchovu pia kachangia, akaona kuliko huyu anaweza kuwa ameshachoka, anaweza kasababisha kosa lingine ambalo anaweza kumpa kadi ya kumweka nje. So bora tu hivyo, ameomba mwenyewe kutoka, amechoka, atoke apumzike. So tutaangalia baada ya majibu yatakuweje, lakini sio kama ni injury ambazo ziko serious.
Yes, tumemsikia kwa uzuri kwelikweli kocha Nabi akibainisha juu ya mchezo huo. Nasri, unatufungulia dimba asubuhi ya leo.
Naam.
Wapi Yanga walifanikiwa zaidi? Nataka ni tuanzie hapo.
Kwa dakika kama 45 Young Africans kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya kwao kilikuwa perfect.
Yeah.
Energy yao ilikuwa nzuri, passing jinsi ambavyo walikuwa wanapasi mpira, timing yao ya kwenda kushambulia, namna gani ambavyo tunatakiwa twende tukalishambulia lango la Singida kwa haraka ilikuwa nzuri sana. Ndio maana unaona magoli yote yameanza kutengenezwa kuanzia chini kabisa, na wachezaji wengi wamehusika kwenye hayo magoli, sio magoli ambayo yamekuja kwa bahati mbaya. Kila mchezaji wa Young Africans ilikuwa ana enjoy zile dakika 45 za kwanza za Young Africans, na bahati mbaya kwa Singida walikuwa hawapo compact sana. Sawa, walikuwa wanafanya high line, lakini hata kama unafanya high line, pindi ambapo unaupoteza mpira kuanzia juu kule, kama unaenda kupress, yani go for it, yani unatengeneza high line, usitengeneze mazingira ya mpinzani wako kutengeneza mpira akiwa chini yakawa rahisi. Maana yake kama ulikuwa kuna mazingira rahisi, hata akienda mbele anaweza akakuadhibu kulingana na wewe safu yako isha step up juu zaidi. Kwa hiyo wakaa hawaweki ile pressure ambayo inastahiki, na ndio maana ukiangalia magoli mengi ambayo yamefungwa kulikuwa kuna mpasuko wa timu yao. Mfano angalia goli la Kibwana Shomari, of course uta credit kwake kwa Mayele alitengeneza lile goli.